Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ametilia shaka utendakazi wa mwenyekiti wa IEBC Bwana Wafula Chebukati, akimtaka kuwa ama akimtaja kuwa refa asiyeweza kuaminiwa na kutegemewa. Ripota wetu wa masuala ya siasa Bwana Kennedy Mureithi ameshinda mchana kutwa katika kampeni za Azimio uwanjani Kamukunji, Nairobi, na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kipenga cha siasa kwanza rasmi kimepigwa. Wanasiasa wahusika katika pande za Azimio na Kenya Kwanza wanapasha misuli moto, huku wote wakizindua timu zao za kampeni tayari kwa mchuano ambao matokeo yake ni tarehe 9 Agosti mwaka huu.
Sasa mechi itaanza sasa. Timu ile ya Tangatanga itacheza na timu ya Azimio, sawa sawa.
Hii leo kinara wa Azimio Raila Odinga, ambaye pia ni mgombea urais wa muungano huo, aliandaa mkutano wa hadhara jijini Nairobi, mojawapo ya ngome zake, lengo likiwa ni kuonyesha nguvu yake ya kisiasa jijini Nairobi na viunga vyake. Hapa akizindua kikosi cha wagombeaji wa Nairobi na kikosi kitakachopiga kampeni zake katika maeneo tofauti ya nchi, kikiongozwa na wanasiasa waliosailiwa kuwa wagombea wenza wake wiki jana.
Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu ni timu Azimio ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga.
Baba akichaguliwa tarehe 9, baba atajenga taifa. Wale wengine watabomoa, watabomoa.
Walituambia ati wao ni watu wa mama mboga na watu wa bodaboda. Niwaulize, Weta ndio mama mboga?
Raila akiitaka tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuwajibikia uchaguzi ujao, huku akimtilia shaka mwenyekiti wake Wafula Chebukati.
Ona referee Bwana Chebukati anakuja pale na linesman wake, lakini wanaazimio wanataturishi kabisa na yeye, manake yeye amekuwa anapeana penalty ambaye sio halali. Sasa atachungwa kwa makini sana.
Muhuri mweusi wa Raila kwa IEBC umeibua wasiwasi katika tume hiyo na kuwarudisha Wakenya katika kumbukumbu za mwaka 2017, ambapo kauli za aina hiyo ziliwahi kutolewa na wanasiasa na matokeo yake yakawa ni kubatilishwa kwa matokeo ya kura za urais. Kwa Raila na wanasiasa wenza waliohutubia umati uliokuwa umejitokeza katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji jijini Nairobi, tofauti yao na wapinzani wao umejidhihirisha vyema baada ya uteuzi wa Rigathi Gachagua kama mgombea mwenza wa Ruto.
Simeona Tangatanga pale wanaongozwa na Ruto, sio Arab Mashamba, na nimeona mwingine Arab ile ya kaburini, ya kaburini ile, unajua bwana kaburini, unajua, na mwingine ambaye yule ndiye mwizi wa dhahabu, simewajua.
Kama ningejua watu kama aina ya Rigathi naweza chaguliwa kama deputy president ya Kenya, hata mimi ningesimama tu deputy president.
Leo ni huzuni kubwa Kenya mzima, ambapo wezi wawili wamekuwa mmoja rais, mmoja mwingine deputy wake.
Na zikiwa zimesalia saa chache kabla ya makataa ya IEBC kwa wagombeaji urais kutangaza wagombea wenza wao, Odinga amesema atatangaza wake hapo kesho.
Nitatangaza kesho kule town KICC nitatangaza, sawa sawa.
Huku kinara wa Azimio Raila Odinga akitoa makataa ya saa 5 Jumatatu ya kutangaza mgombea mwenza wake, baadhi ya wafuasi wake wanasema upande wa Kenya Kwanza umewarahisishia kazi, kwani uchaguzi wa Rigathi Gachagua hauwezi ushinda uchaguzi wao. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.